Mapuro kutoka huko visiwani Zanzibar. Mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali hapa nchini zimeleta madhara ya uharibifu wa makazi ya watu, mashamba na miundombinu ya barabara.
Mkoani Pwani kumeshuhudiwa uharibifu mkubwa wa makazi ya watu, huku mkoani Arusha serikali imeanza kuchukua hatua za kuepuka madhara zaidi ya mvua hizo. Taarifa ya mwandishi wetu Joseph Chewale kutoka mkoani Pwani na Halifa Mshana kutoka mkoani Arusha inasomwa studio.
Haya ni madhara ya mvua kubwa zinazoendelea kunyesha. Eneo hili la Chalinze Mzee, maji ya kijana kuharibu miundombinu ya barabara, nyumba, mazao na kuleta hasara kwa wakazi wa eneo hili. Nini kauli ya viongozi kuhusu madhara haya?
Pamoja na nyumba kubomoka, lakini athari ambazo zimetokea, lakini athari za kibinadamu hakuna.
Sio siku zote, hii ndio mara ya kwanza toka enzi hizo. Sasa mazingira magumu sana, hatuna chakula, mazingira magumu sana.
Majira kama ya saa 11:30 sikosei, napigiwa ripoti na kijana wetu kwamba maji yamefika, yameingia maji. Sasa baada ya kutoka nje tu kufika hapa tayari maji yamekushaingia ndani.
Kama viongozi kwamba wajibu wetu kabla hatujakwenda kuzungumza huko kwenye vikao vya kuzungumza na kupanga mipango kimaendeleo, kwanza tuone, ili mtu unapoenda kusimulia au unapoenda kuomba msaada, basi ujue kwamba unaomba msaada katika namna gani.
Nako mkoani Arusha, siku moja baada ya mafuriko na kusababisha kifo cha mtu mmoja na madhara mengine, serikali imeamuru kuvunjwa kwa kuta zilizojengwa katika mikondo ya maji. Agizo hilo limetolewa na mhandisi wa halmashauri ya Arusha Fred Mbowe.
Tulichoagiza, tumeagiza injinia, tumempa siku 3 zoezi la kuziondoa nyumba zote zilizoko ndani ya maeneo hayo ambayo yanatakiwa maji yapite. Na bahati nzuri wananchi wa eneo hili wametoa ushirikiano mzuri, wametuonyesha maeneo yote ambayo njia inapita. Kwa hiyo sasa ni kazi ya injinia.
Ni vema sasa tukubali kufungua njia maeneo ambayo yalikuwa na maji. Nasikitika tu kuona mtu anasema kwamba amenunua.
Nini mtazamo wa wananchi juu ya agizo hilo?
Pale wanapobidi kama ni kupasua njia ya maji ya asili tupasue, watu waendelee kuishi kwa amani.
Tukubaliane na hiyo hali, kwa maana maji ni hatari. Jana tu tumeona mtu amepata maafa pale, amefariki na watu wamepata hasara. Kwa hiyo maamuzi ni mazuri.
Tayari mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imetahadharisha kuendelea kuwepo kwa mvua kali katika maeneo mbalimbali nchini. Stanley Ganzel, TBC.
Asante Stanley Ganzel kwa kusoma taarifa. Joseph Chewale na Halfa Mshana kutokea huko Pwani na Arusha, ambapo ameangazia madhara ya mvua ambazo zinaendelea hata katika jiji la Dar es Salaam.